Lakini kwa uchache tu, kwa nini watu wanapaswa kusoma vitabu? Kitu cha kwanza ni kupata maarifa.
Mhm. Ndio.
Maarifa mengi yanafichwa katika vitabu.
Vitabu, yeah.
Vitabu vinaficha maarifa mengi sana. Kama unataka kuelewa nchi yetu inaendeleaje, unataka kuelewa nchi zingine zinaendeleaje, maarifa hayo yamefichwa katika vitabu.
Mm.
Lakini katika vitabu unaweza ukaelewa utamaduni wa nchi fulani, utamaduni wa jamii fulani.
Mm.
Kwa hiyo kupitia kusoma vitabu utapata maarifa, na kupitia kupata kule maarifa utachochea namna yako ya kufikiri, utachochea hali ya ugunduzi na hali ya kufanya tafiti mbalimbali.
Mm. Yeah. Okay.
Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa nini tunasoma vitabu? Vitabu vinasaidia kukuza lugha.
Lugha. Kama lugha yetu ya Kiswahili, maana yake ukiwa na desturi ya kusoma vitabu, labda kuna baadhi ya misamiati ambayo unaweza ukaifahamu.
Kama lugha ya Kiswahili, misamiati, utapata misamiati mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo inakusaidia. Na tukisema kukuza lugha tunamaanisha katika stadi zake mbalimbali za mawasiliano.
Yeah.
Usomaji ni stadi mojawapo tu ya mawasiliano, lakini kuna stadi nyingine za mawasiliano kama vile uzungumzaji, kama vile uandishi, kama vile usikilizaji.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ukisoma vitabu kupitia kule kuona namna mbalimbali zile namna mbalimbali za lugha kama sintaksia, namna ya misamiati, utakavyoona namna ya kuunda sentensi, na utatumia zile sentensi katika stadi nyingine za mawasiliano.
Yeah. Mm. Mm.